Mchezaji aliyeweza kusajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mchezaji Gael Bigirimana alikuja na CV kubwa kweli kweli, kwa sababu alishawahi kucheza katika ligi kuu nchini Uingereza, kwa maana kwamba EPL katika klabu ya Newcastle. Lakini ripoti zinaelezea kwamba mpaka sasa mkali bwana Gael Bigirimana bado yupo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, amefichwa. Je, sababu ni zipi zilizoweza kupelekea Bigirimana aendelee kusalia katika klabu ya Yanga wakati baadhi ya wachezaji wameshaweza kupewa thank you, lakini yeye yupo? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kwanza kabisa tuanze kuifahamu historia ya Gael Bigirimana. Alizaliwa mnamo tarehe 22 Oktoba ya mwaka wa 1992. Hivi sasa ana umri wa miaka 28. Ni mzaliwa wa sehemu moja inayofahamika kwa jina la Bujumbura pale nchini Burundi. Nafasi ambayo anacheza kiwanjani ni kiungo na ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri kweli kweli katika ligi kuu pale nchini Uingereza, kwa sababu alianza kucheza katika timu ya Coventry City mnamo mwaka wa 2011 mpaka mwaka wa 2012, na baada ya kucheza katika timu ya Coventry City aliweza kujiunga na klabu ya Newcastle United mnamo mwaka wa 2012 mpaka mwaka wa 2016 akicheza kama kiungo mkabaji, kwa maana kwamba kiungo wa ulinzi. Ndio wakati huo huo ambapo aliweza kucheza katika timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 20, kwa maana kwamba Bigirimana aliweza kuja nchini Tanzania akiwa ana CV kubwa kweli kweli, kwa sababu alishawahi kucheza katika timu ya taifa ya England chini ya miaka 20 wakati yupo katika klabu ya Newcastle, kwa sababu alicheza mnamo mwaka wa 2013 huku Newcastle akijiunga mwaka wa 2012. Lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 2015, Bigirimana aliamua acheze katika timu yake ya taifa ilipoweza kuzaliwa, kwa maana kwamba Burundi. Kwa hivyo akaweza kucheza Burundi. Safari yake ya soka ameweza kucheza vilabu saba ikiwepo na klabu Dar es Salaam Young Africans, na baada ya klabu Yanga kuweza kumsajili Gael Bigirimana aliweza kubebeshwa matarajio makubwa na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga. Hata yeye mwenyewe alisema ya kwamba ameweza kukataa ofa mbalimbali za barani Ulaya na kuamua kuweza kujiunga na Yanga kwa sababu ni timu ambayo anaipenda. Lakini pia matarajio yakawa makubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Mwisho wa siku hakuweza kukidhi matarajio ya mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi. Hivyo Gael Bigirimana taratibu akaanza kuondolewa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza mitaani, Gael Bigirimana kwa sasa yupo wapi? Kwa sababu hajaweza kupewa thank you na taarifa zake hazieleweki mpaka sasa. Bigirimana yuko wapi? Miongoni mwa picha ambayo ina trendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni picha hii ambayo inaonyesha wachezaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kufanya mazoezi. Avic Town ni miongoni mwa picha ambayo ameweza kuonekana Gael Bigirimana na yeye akiwa anaweza kujinoa, kwa maana kwamba Gael Bigirimana bado yupo. Ukitazama picha hii vizuri utamuona Skudu, utamuona Pacome, utamuona Yao na wengineo, kwa maana kwamba Bigirimana bado yupo katika klabu ya Yanga. Avic Town amefichwa, lakini anaendelea kufanya mazoezi ili kujiweka sawa, kwa sababu unatambua kwamba mchezaji ni lazima uendelee kufanya mazoezi mara kwa mara ili uendelee kulinda kiwango chako. Sababu kubwa ambazo zinamfanya Bigirimana aendelee kusalia katika klabu ya Yanga japo kwa kufichwa fichwa ni kwamba ripoti zinaeleza kwamba za chini chini, sio taarifa rasmi za kikachero, zinaelezea kwamba klabu ya Yanga wameshindwa kuweza kumvunjia mkataba Bigirimana kutokana na Bigirimana kuweza kufahamu vizuri masuala ya sheria. Kwa hivyo mkataba wake pengine ni mkubwa kweli kweli, kitu ambacho uongozi wa klabu Yanga umeshindwa kufanya hivyo.
Unafahamu kabisa ukiweza kumvunjia Bigirimana mkataba basi wataweza kutoa pesa nyingi, kitu ambacho wao hawakitaki. Ndio maana Gael Bigirimana bado anaonekana katika viunga vya Jangwani, na pia klabu Yanga iliweza kujitahidi kufanya juhudi za kuweza kumtoa kwa mkopo katika vilabu mbalimbali nchini Tanzania, lakini Gael Bigirimana alikataa kata kata kuweza kutolewa kwa mkopo. Kama wanataka kuweza kumtoa kwa mkopo, bora wamvunjie mkataba aondoke zake. Ndicho kitu ambacho klabu Yanga hawataki. Mpaka sasa Gael Bigirimana bado yupo katika viunga vya klabu Dar es Salaam Young Africans, yupo kambini Avic Town akiendelea na maisha yake, japo ni kwa siri sana, lakini picha hizi zimeweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakika Gael Bigirimana ni kama safari yake ya soka inaelekea ukingoni, kwa sababu tangu aanze kusakata kandanda akiwa pale nchini England mnamo mwaka wa 2011 katika klabu ya Coventry City alikuwa na mafanikio makubwa kweli kweli mpaka kufikia hivi sasa mnamo mwaka wa 2023 akiwa na umri wa miaka 29, kiwango chake kimeshuka, lakini pia tayari kuna namna ameweza kupotea katika ramani za soka, kwa sababu hata Wikipedia umeandika currently ni mchezaji wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo Bigirimana bado ni mchezaji wa Yanga, lakini haijulikani ataanza kucheza lini, kwa sababu katika orodha ya wachezaji ambao watakuwepo katika msimu wa mwaka wa 2023 2024 hakuweza kutambulishwa. Kwa hivyo Bigirimana yamemkuta kama ambavyo ilivyoweza kumkuta Yacouba Songne. Baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza Yacouba Songne yuko wapi, lakini Yacouba alikuwa ametulia zake Avic Town akiendelea na majukumu mengine, japo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hakuweza kutambulishwa. Na baada ya ule msimu kuweza kutamatika, Yacouba Songne tukamuona huyo ameweza kuondoka katika klabu ya Yanga alikuwepo. Kwa hivyo Bigirimana ni kama yale ya Yacouba Songne kuweza kukaa muda mrefu katika klabu moja, umetunzwa tu na baadaye pengine ataweza kumalizana na klabu ya Yanga na kuweza kutimuka zake, lakini mpaka sasa yupo katika klabu ya Yanga. Changamoto kubwa ni kuweza kuvunjiwa mkataba na amekataa kuweza kuondoka kwa mkopo ama kutolewa kwa mkopo. Hivyo klabu ya Yanga inamjua vizuri Bigirimana katika masuala mazima ya sheria, yuko vizuri. Kwa hivyo bado hawajaweza kuelewana. Mtazamaji wa Best TV, kamekuwa kama ni ka utaratibu hivi, baadhi ya wachezaji ambao wana gharama kubwa katika masuala mazima ya usajili kuwavunjia mkataba ni ngumu kweli kweli, na vilabu vya nchini Tanzania ni kama vinashindwa kuweza kuvunja mikataba ya wachezaji kulingana na fedha nyingi ambazo klabu inatakiwa ilipe. Ndio maana Bigirimana yuko amesalia katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Gael Bigirimana kuonekana katika viunga vya Avic Town na wenzake akiendelea kufanya mazoezi japo akiwa ametemwa katika orodha ya wachezaji ambao watakuwa katika kikosi cha Yanga kwenye msimu wa mwaka wa 2023 2024. Andika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.